Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu janja, chaneli ya Kajenjere TV, popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super super. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. So tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia yote haya, afya njema pamoja na uzima. Moja kwa moja ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Na hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all update stories zote za town, basi you make sure that you are number one to watch, number two, number three and the last one anakuwa ni mtu mwingine. Katika meza yetu ama kipindi chetu cha Screenshot ambacho huwa tunakiweka hapa kupitia TV ya Kajenjere Media, nikwambie tu leo tupo na jambo zito. Jambo zito tumeona kumekuwa kuna mijadala mingi ikiendelea wiki hii nzima mpaka tunaelekea kuimaliza. Mjadala hiyo ni mijadala ya Grammy, tuzo za Grammy, na mjadala huo ulianzia kwa AY Master baada ya yeye kufanikiwa kusubmiti wimbo wake, baadaye akafuatia Fid Q, akafuata Abigail Chams na baadaye Harmonize, Konde Boy, Konde Jeshi na wengine kadha wa kadha ambao inawezekana wewe unawajua, mimi siwafahamu. Leo nilitaka tujikite kwa mapana na marefu. Niseme tu kwa kifupi, wasanii wetu bado sana, yaani wasanii wetu bado wana kaushamba kakupindukia. Na naposema ushamba wa kupindukia na kwamba wasanii wetu bado sana, naomba unielewe. Kwenye hizi tuzo za Grammy kuna kipengele cha kusubmit, kuna nafasi ya kusubmit kazi zako ulizozifanya. Hii nafasi ya kusubmit hakuna ubaguzi, ni msanii yoyote mradi unafanya kazi zako za sanaa in professional ways, unaruhusiwa kusubmit kazi yako. Sasa unaposubmit kazi yako, Grammy huwa wanathibitisha kupokea kazi yako. Maana yake hapo haujaingia kuwa nominee. No, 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 no. Upo kwenye ile wanasema ni short list, something like that. Ni ile list ya awali ambayo watu wamesubmit kazi zao, alafu wao Grammy sasa watakuja kuchuja. Baada ya kuchuja ndo wanaingia hatua ya pili ambayo ni ya kutaja zile nominees. Sasa wasanii wetu wamekuwa na kaushamba fulani hivi ka hali ya juu sana, kuanzia kwa Diamond Platnumz, kufuatia kwa Harmonize, AY, Fid Q, Abigail Chams na wengine wote ambao wamefanikiwa kusubmit kazi zao I mean huko Grammy. Iko hivi, wasanii wetu wanashangilia, na hapa ndo kuna mada kubwa sana. Wasanii wetu wanashangilia kwa kiasi kikubwa sana as if wao wamekuwa nominee kwenye tuzo za Grammy. Yani the way ambavyo wanapokea na kuipublicity, kuiweka katika hadhi, kuiweka katika ukubwa, unaweza ukasema wao wamekuwa manominee, lakini kumbe wamesubmit tu kazi zao. Yani ni sawasawa na sisi Kajenjere Media tuseme tuna tuzo za mashabiki bora, lakini tunapokea maombi. Mtume maombi, alafu sisi tuje tuchuje kwamba hawa na hawa na hawa ndo wataingia kwenye kinyang'anyiro, lakini hawa na hawa na hawa hamna sifa ya kuingia kwenye kinyang'anyiro. Sijui mmenipata point yangu? Sasa wasanii wetu wao wanashangilia kusubmit kitu ambacho wao hawapaswi kushangilia hilo jambo. Na ukitaka kuamini, angalia namna ambavyo Harmonize anahangaika na hizo posti za kusubmit kazi zake Grammy. Angalia Diamond Platnumz anavyohangaika na hizo na swala la yeye kufanikiwa kusubmit kazi zake. Angalia kina Fid Q, kina AY Master, watu wanatuna, wakati hii ni submitting tu, sio big deal. Yani ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho hata mimi Mr. Pimbi naweza nikaingia studio, nikarekodi vizuri kwa quality nzuri, nikashoot video nzuri, labda nikafanya kila kitu na nikaenda nikasubmit. Hata wewe hapo ulipo shabiki, issue ni kujua Process za kusubmit na upate hiyo connection. That's all. Sasa kwa level ya Diamond, kwa level ya Harmonize, kwa level ya AY mkongwe, kwa level ya Fid Q, mimi nimeshangaa wao kushangilia kwa swala la kusubmit Grammy. Tena ukimwangalia Harmonize anakwambia mdogo mdogo kitaeleweka. Mdogo mdogo kwa kusubmit. Na ndio maana wasanii wetu hawawezi kukua, hatuwezi kuwaona wanavuka mipaka wanaenda mbali, kwa sababu wasanii wetu wana ushamba wa kushobokea vitu ambavyo havina tija. Imagine wasanii wetu ushamba waliokuwa nao, wanashobokea kusubmit kazi zao, yani hawajaombwa, wao ndo wameshobokea kusubmit kazi zao Grammy. Maana yake wakisubmit Grammy wachuje, I'm sure 100% hutamuona hata mmoja. Mimi sio mtu wa kupindapinda. I'm sure 100% hutamuona. Kama hatukuiona Komasava, unakuja kuiona Me Too ya Harmonize na Abigail Chams, unakuja kuiona sijui Simuoni ya AY na Harmonize, unakuja kuiona nyimbo gani kama hatukuiona Komasava? So ukiangalia ni kama kaushamba fulani, na ukitaka kujua ni kaushamba, angalia mtu kama Wizkid, Davido, Burna Boy, Rema. Angalia hii list inayokupa ni wanamuziki wakubwa ambao wao ni worldwide size. Umeona tangu lini wanashangilia submitting? Tangu lini umewasikia hao wanamuziki wakubwa wa Nigeria tu, tusiende mbali, wa Nigeria tu wanashangilia submitting za Grammy? Hakuna. Na sio tu kushangilia submitting za Grammy. Ukitaka kujua wasanii wetu ni washamba na wasanii wetu bado wamelala usingizini, yani ni kama wamelala usingizini. Swala la trending za YouTube ni kitu ambacho hakifai msanii kuposti kusema he is number one on trending za YouTube, sijui nini. Huko wenzetu walishatoka. Guys, mmeona wapi Davido akaposti kwamba ametengeneza record YouTube, ameposti kwamba amekuwa na views wengi au he is number one on trending na nini? Umeona lini? Umeona lini Davido akaposti akasema kwamba nimetengeneza namba kubwa Boomplay, Spotify, iTunes, Boomplay mwezi huu nimekuwa na namba kubwa? Umeona lini? Wale ni matured. Focus yao, vision zao na mahali ambapo walipo hapa wastahili wao kuposti huu uchafu. Yaani alipo Davido, alipo Rema, alipo Burna Boy hastahili kuposti trending za YouTube, ni uchafu kwao kutokana na level waliokuwa nayo. Lakini wasanii wetu wanashangilia trending za YouTube and that's why hawawezi kukua. Harmonize, Diamond, Rayvanny, sijui nani, Marioo, sijui, wote wanashangilia trending za YouTube, hawawezi kukua. Hawa hawa wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Diamond na wengine wanashangilia kusubmit kazi zao Grammy. Imagine kazi hazijapitishwa Grammy, wao wamesubmit, wanashangilia, wanataka kudanganya umma kwamba kazi zao zimepita Grammy. Wanajaribu kucheza na akili za mashabiki, wananchi, kuwachekecheni. Mkichekecheka tu basi mnaamini kazi za Harmonize zimepenya Grammy. Hakuna kazi iliyopenya Grammy ya Mtanzania wala mtu yote kutoka East Africa, hayupo. Hizi ni submitting tu. Unao nafasi ya kudondosha komenti yako, busara zako, taswira yako, maono yako, mtazamo wako. Niambie wewe binafsi kwa kupitia comment section hapo chini, nini ambacho unakitazamia kwa hiki ambacho nimekizungumza. Kama una akili timamu utakuwa sambamba na mimi kwa kile ninachokizungumza, lakini kama wewe ni shabiki maandazi hauwezi kuwa sambamba na mimi na utatukana matusi yote ambayo unajisikia kutukana. Ni mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact, channel yetu janja kabisa ya Kajenjere Media. Aliyoko nyuma ya kamera ni Junior Mtumbadi Mtumbaya, amehakikisha sound inakuwa bomba, picha, light and everything, kila kitu kimekuwa poa ni kwa sababu yake. See you next time, until next time.